Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Tuko mbele yako Jumatatu hii, wiki hii ya nne ya Pasaka. Tumeanza wiki mpya na siku mpya. Tuko mbele yako tukikuomba uwe pamoja nasi, utukinge na hatari zote za mwili na za roho. Tunakukabidhi wale wote wanaonapitia magumu, hasa wagonjwa na wale ambao hawana chakula, wale ambao hawana kazi, wale ambao labda wako na stress mbalimbali. Wote Mwenyezi Mungu ni watoto wako. Tunakukabidhi tunapoanza wiki hii na siku hii. Tunakuomba Baba Mwenyezi, mipango yote ya wiki hii uweze kutusaidia tuweze kuikamilisha. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kristu mpendwa, karibu basi kwa tafakari yetu ya siku ya Jumatatu hii, wiki ya nne. Na tunaanza kwa kusoma Injili ya Yohane 10 mstari wa kwanza hadi 10. Mchungaji mwema. Kweli nawaambieni, yeyote yule asiyeingia katika zizi la kondoo kwa kupitia mlangoni, bali hupenya na kuingia kwa njia nyingine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Lakini anayeingia kwa kupitia mlangoni, huyo ndiye mchungaji wa kondoo. Mgonja mlango wa zizi humfungulia, na kondoo husikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kila moja kwa jina lake na kuwaongoza nje. Akisha watoa nje, huwatangulia mbele, nao kondoo humfuata, kwani wanaijua sauti yake. Kondoo hao hawawezi kumfuata mgeni, bali watamkimbia kwa sababu hawaijui sauti yake. Yesu aliwaambia mfano huo, lakini wao hawakuelewa alichotaka kuwaambia. Basi akasema tena, kweli nawaambieni, mimi ni mlango wa kondoo. Wale wengine wote waliokuja kabla yangu ni wezi na wanyang'anyi, nao kondoo hawakuwasikiliza. Mimi ni mlango, anayeingia kwa kupitia kwangu ataokolewa, ataingia na kutoka na kupata malisho. Mwizi huja kwa sababu ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Mkristo mpendwa, jana tulisikia Yesu Kristo akisema kwamba yeye ni mchungaji mwema, na yeye jana alisema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Leo Kristo anasema kwamba yeye ni lango, ama yeye ndiye mlango. Na kabla tujaangalia maana ya mfano huu, somo la kwanza Matendo ya Mitume, tusisahau bado tunasoma somo la kwanza Matendo ya Mitume. Tunasikia katika Matendo ya Mitume leo Petro ameenda sehemu zingine kuhubiri Injili, na akiwa huko katika kuhubiri Injili na kufanya kazi ya Mungu, kazi ya Yesu aliyemuita aendelee kufanya, ameenda nje ya Wayahudi, na huko amekutana na mtu ambaye sio Myahudi kwa jina Cornelius, na huko ameweza kuhubiria watu ambao ni watu wa mataifa, Gentiles, watu ambao sio Wayahudi, watu ambao hawajui sheria. Na huko amekula pamoja nao na amekula hata chakula chao, amewabatiza na hata amefanya kazi ya kichungaji nje kwa watu ambao ni wa mataifa.
Na aliporudi watu walikuwa wanamngojea waweze kumhama, waweze kumsomea, waweze kumkosoa kwa sababu ya kufanya kazi nje ya watu wake. Na walikuwa wamekasirika kwamba hawa hawajui sheria. Petro amevunja sheria za Kiyahudi, amekula hata chakula ambacho hakipaswi, amewabatiza watu ambao labda hawajatahiri, watu hawajapitia njia za Wayahudi. Lakini yeye aliwaambia kwamba alikuwa amepitia ndoto, na kwenye ndoto alikuwa ameonyeshwa na Mungu kwamba watu wote ni watoto wa Mungu. Watu wote ambao wameumbwa na Mungu, na mwenye kutaka kusikiliza, mwenye kutaka kubatizwa anakaribishwa, kwa sababu Kristo yeye aliwaambia, aliwatuma kwa mission. Aliwatuma waende wakahubiri Injili kwa mataifa. Na kwa hivyo aliweza kuwaelezea jinsi alivyokutana na Yesu, na Yesu akamfungulia mafundisho. Ndugu zangu, katika jumuiya zetu, katika parokia zetu, tunakutana na mambo kama hayo. Saa zingine mtu amekufa, watu labda wewe unamzika Kikristo, watu wale ambao labda hawajui huyu mtu aliishi Kikristo wanaanza kupiga father. Father alibatiza mtu ambaye hajabatizwa. Father alibatiza mtu ama alizika mtu ambaye sio wa jumuiya. Tunasikia kelele nyingi hasa katika maparokia mbalimbali. Labda mtu hakuwa anashiriki jumuiya na unaenda unabatiza mtoto wake, mtoto mchanga. Watu wanapiga kelele, hey, walipitia shortcut, kwa nini huyo mtoto alibatizwa? Hakujaziwa fomu na jumuiya? Lakini mchungaji yeye anajua kondoo wake, na labda anajua zaidi familia hizo kuliko wanajumuiya. Sisemi jumuiya ni mbaya, sisemi kazi ya wanajumuiya ni mbaya, ni nzuri. Lakini mara nyingi wanajumuiya na watu na labda viongozi hata wa kanisa wanapinga hata padre na labda na askofu, kwa sababu labda wanajiona wanajua zaidi, na labda askofu ama padre anajua particular family zaidi, na ndio labda anabatiza ama anazika Mkristu. Labda hata mtu amejinyonga, padre akaona ni vizuri aweze kuzika huyu Mkristu ambaye amekufa, amejinyonga. Kuna sababu anazofanya hivyo. Huyo ni mtoto wa Mungu, na labda alipojinyonga alikuwa labda hajisikii vizuri, alikuwa ni mgonjwa, na hakuna haja watu waanze kupigana kikanisa kwa sababu ya kesi kama hiyo. Ndugu zangu, mchungaji mwema ni yule ambaye anafanya kazi ya Mungu. Petro alifanya kazi nzuri kubatiza Cornelius na watu wengine kuwaingiza katika nyumba ya Mungu, kwa sababu Kristo alisema knock and the door will be open. Yule yeyote ambaye anakuja kwa nyumba ya Mungu anahitaji sakramenti, ako free, na hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia. Kristo leo amesema katika Injili kwamba yeye ni mchungaji mwema na yeye ndiye ambaye anaangalia lango. Unajua kazi ya watchman ni kufungua gate, na huwezi ingia hiyo gate kama watchman amekataa wewe uingie kwa hiyo gate. Na kwa hivyo Yesu Kristo katika Injili ya leo yeye anasema kwamba yeye ni lango, na kama yeye ni lango, yule ambaye anaweza kuingia anapitia kwa Kristo. Nobody can come to the Father is apart from me. Hatuwezi kwenda kwa Mungu, hatuwezi enda mbinguni bila kupitia kwa Yesu, kwa sababu Yesu ndiye lango. Na anasema kwamba yeye kondoo anawaita kondoo kwa lango hilo, na kondoo wanajua sauti yake na wanakuja na wanaingia. Na anasema mwizi, kondoo wanajua sauti ya mchungaji. Hata mwizi akijaribu kukona kuita kondoo namna gani, kondoo watakimbia, kwa sababu anajua tofauti ya sauti ya kondoo na ya mwizi. Kristu ndiye mchungaji wetu mwema na anatufahamu, na jana tulisikiliza vizuri, anatufahamu zaidi na zaidi. Kuna wachungaji ambao ni wezi, kuna wachungaji ambao wameiba hata kondoo. Kuna wachungaji ambao wamevunja miguu kondoo.
Kuna wachungaji ambao wamewaibia kondoo. Kuna wachungaji ambao wamehubiri injili ambayo ni tofauti na injili ya Yesu. Baada ya kuleta kondoo kwenye zizi, wamefukuza kondoo. Sisi kama Wakristo tunapaswa kutofautisha sauti ya Kristo na sauti ya wachungaji ambao hao ni wezi na wanyang'anyi. Kristo sio mnyang'anyi, Kristo ni mchungaji mwema. Na kama mchungaji mwema, Kristo yeye ni role model wetu. Yeye kama mchungaji, tunaona mchungaji aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sisi, our role model. Alihubiri mambo ya upendo na akafa msalabani. Alihubiri mambo ya kusamehe na juu ya msalaba alisema, Bwana uwasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. He is our role model. He is our shepherd. Na kama our shepherd, kama mchungaji wetu mwema, sisi tunapaswa kusikiliza sauti yake. Na sauti yake ni nyororo, sauti yake ni nyembamba, sauti yake ni nzuri. Na Kristo alisema kwamba he is the way, yeye ndiyo njia ya uzima na uhai. Yeye kama mchungaji wetu, yeye ndiye njia, njia iendayo kwa Baba. Yeye ndiye uhai, na tumesikia wiki iliyopita mafundisho yake kuhusu Ekaristi akituambia yeye ni uhai. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, yeye atapata uzima wa milele. Yeye ni uhai na yeye ni maisha. I am the way, the truth and the life. Yeye ni ukweli. Kristo ni ukweli na mafundisho yake yote ni ya ukweli. Na kama mchungaji wetu, yeye hawezi ongea uongo. Yeye anatuambia anaenda kutayarishia makao kwa Baba. Sisi lazima tusikie sauti yake na tumfuate. Ndugu zangu wapendwa wa Kristo, huyu mchungaji wetu, nasi pia ni wachungaji. Wewe baba, wewe mama, wewe daktari, wewe nurse, wewe mwalimu, wewe pasta, wewe padre, wewe askari, wewe rais, wewe pope, sisi ni wachungaji. Na kama wachungaji tujiulize, je, mimi mchungaji ninachunga kondoo namna gani? Je, ninawaonyesha njia iendayo kwa Baba ama ninawaelekeza kwa njia ambayo inawapeleka kwa Shetani? Je, kondoo wangu wanasikia sauti yangu ama mimi ni mnyang'anyi, mimi ni mwizi, mimi napotosha watu badala ya kuonyesha njia iendayo kwa Baba, ninawaonyesha njia iendako sio kwa Baba, lakini njia ambayo inawapeleka gizani. Nao kondoo pia sisi mara nyingi pia sisi kuna kondoo na kuna mchungaji. Wengi wetu ni kondoo wa Yesu. Je, ni sauti ya nani tunasikiliza? Je, ni ya sauti ya Yesu Kristo mchungaji tunasikiliza, ama ni sauti ya wachungaji ambao kazi yao ni kutuibia, kazi yao ni kutupatia mafundisho ambayo sio mafundisho kamili, sio mafundisho ya Kristo, ni mafundisho mengine. Sisi pia kama kondoo, Kristo amesema kondoo wanajua sauti yangu. Je, wewe kama kondoo unajua tofauti ya sauti ya Mungu, sauti ya Kristo na sauti ya mwizi? Ama unafuata tu mwizi na hujui unafuata nini? Kristo anatualika siku hii ya leo kwamba wewe kama ni mchungaji, wewe uwe mchungaji, sio boss. Wewe ni mchungaji, mtumishi. Kristo anakufundisha wewe kondoo wa Mungu uwe mtu wa kusikiliza kwa makini. Be a keen listener as a sheep in the flock. Na wewe tena, sisi wote tuwe doers, watu wa kufanya matendo mazuri, kwa sababu anybody can be a shepherd. God can call you as a shepherd. Na matendo yale mazuri tunayoyatenda yanaonyesha sisi ni wachungaji wa aina gani. Kristo anatualika sisi sote leo Tuweze kujitolea kama wachungaji, tuweze kujitolea kama kondoo katika zizi, tuweze kusikiliza hiyo sauti ya Yesu na kuacha sauti zingine. Mara nyingi watu wa dunia hii tunapenda sauti ya wanasiasa, tunapenda sauti za wanasiasa na hata sauti za kanisa hatupendi kusikiliza. Kwetu wanasiasa ndio mwisho, kwetu wanasiasa ndio wachungaji namba 1. La, Kristu ndiye mchungaji wetu namba 1, na amewaita wachungaji wengi wazuri ambao wanatufundisha mafundisho mazuri. Tuweze kutofautisha na kupenda sauti ya wachungaji wetu ambao Mungu amewaita, na sisi ambao ni kondoo tuweze kusikiliza sauti ya huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa sababu tukisikiliza sauti ya Yesu Kristo atatuingiza mahali pema, mahali ambapo kuna safety, kuna usalama katika zizi, na hilo zizi ni mbinguni. Yeye amesimama pale mlangoni anatukaribisha kwenye zizi, na zizi ni mbinguni. Na mbinguni kutakuwa na raha, mbinguni kutakuwa na safety, mbinguni tutaimba pamoja na Mungu, mbinguni tutakuwa chini ya mchungaji mmoja ambaye ni Mungu Baba yetu. Kwa hivyo wewe na mimi, ndugu zangu na dada zangu, tusikilize sauti ya mchungaji wetu ambaye anatuongoza kutuingiza kwenye zizi, na zizi ni mbinguni ambapo tunaelekea kwenda tukitoka dunia hii. Mwenyezi Mungu akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Atanirudisha nikiwa.